Akizungumza katika mkutano mkuu huo, amiri mkuu wa bodi ya wadhamini Profesa Hemed Rashid Hikman amesema kuwa malengo ya taasisi hiyo yaimarishe maendeleo ya Uislamu.
Waislamu kwa jumla wachangamke kufanya kazi ya dini yao. Watu wako darasani wakisha wanalala, wanatazama TV, haitoshi kabisa. Katika majumba yao, katika jirani zao, jamaa zao, wote wachangamke, dini iende mbele, na dini ikienda mbele mafanikio. Uislamu ulikuwa unaendesha dunia kwa sababu watu walichangamka. Tusifanye fujo, hapana, tufuate taratibu za kisheria kama zilivyo.
Akitoa taarifa utekelezaji, katibu wa jumuiya hiyo amesema kunahitajika hamasa ya kuwashawishi vijana kujiunga na jumuiya hiyo ili kuendeleza harakati za maendeleo.
Lengo la kwanza katika mwaka 2024 insha Allah ni kufanya safari ya Uturuki ili kufungua fursa zaidi ya mashirikiano kati ya UKUEM na ubalozi wa jumuiya ya Uturuki. Pili ni kuendelea na zoezi la kusajili wanachama wapya wa UKUEM watakaojitokeza Unguja na Pemba.
Sasa na sisi tuzame, tusije tukaghururika kwa sababu ya yale mafanikio yetu ambayo tumeyapata. Lakini mafanikio yetu tuliyopata turejeshe katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama ramaita idh ramaita walakin Allah ram. Tukiweka hiyo basi siku zote tutakwenda mbele.
Wakichangia katika mkutano mkuu huo wa uchaguzi, baadhi ya wanachama na wajumbe wameshauri kuwekwa wazi mipango ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu ya juu.
Kuanzisha Islamic Insurance au huduma au bima ya Kiislamu au takaful, jina moja yote.
Hii ni jumuiya ambayo inahitaji sasa kuishirikisha kwa hikma na busara jumuiya nyingine ili iweze kupatikana michango.
Katika mkutano huo viongozi mbalimbali walichaguliwa ikiwemo amiri mkuu wa jumuiya, katibu na kamati tendaji za jumuiya. Maudi Kipevu, ZBC.